Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Martha Koki Musyoki, nikiwa ni mwakilishi wa wadi ya Mariakani katika eneo bunge la Kaloleni na nikiwa naibu ya kiongozi walio wengi katika bunge letu la tatu la kaunti ya Kilifi.
Mheshimiwa, pengine utuambie hadi kufikia sasa mchakato mzima wa basari katika eneo lako umekuwa vipi?
Kwa uhakika, kwa mara ya kwanza naweza kusema kuwa watu wa Mariakani wako na furaha na matumaini ya kuwa watoto watasoma, kwa sababu kwa mara ya kwanza tumeona namba kubwa ya watoto wakipata basari ndani ya wodi yetu ya Mariakani.
Lakini hapo malalamishi mheshimiwa kwamba kumekuwa na wengine wakiweza kukosa hizo fomu za basari, malalamishi hapa na pale ofisini, sijui kwa upande wako unasemaje?
Kile kitu naweza kuzungumzia dadangu ni kuwa binadamu ni binadamu na hawawezi kukosa kulalama. Tulitangaza ndani ya siku 3 wakati tuligawanya fomu kwa mara ya kwanza, na tukagawanya fomu 1000 kwa mara ya kwanza. Na tulipogawanya zile fomu 1000, baada ya muda kama wiki 2 wiki 3, tukaja kuona kuwa waliochukua zile fomu kwa wingi walikuwa ni wale wazazi wa kuanzia form 2 mpaka form 4, kwa sababu wengi wa wale wazazi wa form 1 wengi wao bado walikuwa hawajapata admission.
Ndio. Okay.
Unajua, ukishachukua ile fomu uko unaenda kuijaza, ni lazima iwe na admission number. Sasa hapo ilipotokea hivyo, tukaongeza fomu zingine. Kwanza nikawa nimeongeza fomu 300, nikaja nikaona hata hizi 300 bado hazijatosha, tukaongeza form zingine tena. Nataka kukupatia tu breakdown ya vile basari zetu zimetoka za Mariakani.
Yes. Ndio.
Watoto wa day school walikuwa watoto 334. Watoto wote walio apply basari ambao ni wa day school na kuwa wamejaza form zao sawa na wameweka admission number sawa, wale watoto wote walipata basari. Na basari yetu ya mtoto wa day school ilikuwa ya shilingi 4,000. Hakuna aliyepata 2,000 ama 5,000, wote walipata shilingi 4,000.
Okay.
Na katika watoto wetu wa boarding school, kunao watoto wetu wa boarding school ambao walipata shilingi, watoto 527.
Yes.
Hawa watoto 527 ni wa boarding school, wote walipata 7,000 7,000.
Okay.
Alafu tunao watoto wa national schools. National schools tunao watoto 78. Hawa walipata baina ya 8,500 na 10,000. Alafu tuko na watoto 49 wa university. Hawa walipata shilingi 10,000 10,000.
Okay.
Alafu tuko na watoto 57 wa hizi normal colleges walipata shilingi 7,000.
Yes.
Alafu tuko na watoto 12 wa vocational colleges zetu. Hawa pia nao walipata shilingi 7,000.
Okay.
Alafu tuko na watoto 10 wa national school. Hawa wako under full sponsorship ya ofisi ya MCA. Hawa tunawalipia fee full term, full term, full year.
Okay.
Hawa tunaenda nao form 1 mpaka form 4.
Mulianza mwaka huu ama walikuwa wametoka from last year?
Hawa watoto ni wa siku. Yule mwenzangu mwenye alikuwa kwa kiti, sijui kama alikuwa na mfumo huu, maana hakuniandova watoto kama pengine alikuwa nao wa sponsorship.
Yes. Yes.
So hawa ni watoto ambao sisi katika uongozi uno mpya tumeanza nao.
Watoto 10 wameenda national full scholarship from form 1 to form 4.
Hao watasoma form 1 mpaka form 4, na ni matuma. Hao ni wale ambao wanalipiwa na ile kiti ya hawa ni wale wanalipiwa na ile kiti ya scholarship ambayo inatoka kwa county, lakini kunao watoto zaidi ya 10 wengine ambao tulitafuta kutoka kwa marafiki, kutoka kwa mashirika mbalimbali kama vile banks, ambao pia nao wamechukuliwa on full scholarship. So hadi wa leo bado tunaendelea kutafuta wadhamini.
Yes.
Watoto ni wengi ambao hawajiwezi, ambao tungeliomba wapate hizo nafasi za full scholarship. Kwa hivyo tuko na zaidi ya watoto 20 ambao wako katika full scholarship. Wale 10 Nimewataja ni kwa sababu wako katika zile pesa ambazo ni basari ambazo zinatoka kwa kaunti.
So hawa 10 wa kaunti walipewa elfu ngapi ngapi, mheshimiwa, na hawa 10 wengine from your kitty walinufaika na shilingi ngapi?
Wale wa from my kitty ambao ni ya kaunti inategemea na skuli ya mtu.
Yes.
Tuseme kwa mfano Alliance first term, tuseme kwa mfano, ni mfano tu, 20,000, kwa hivyo amepata 20.
Okay. Yes. Yes. Yes.
Huyu ameenda Mangu ni 30,000, kwa hivyo cheki yake inakuja 30,000. You understand?
Yes.
Hatukuwalipia full year, tuliona tukiwalipia full year tutakuwa tumepunguza ile pesa mahali pakubwa na watoto wengine hawatapata. Tukasema wacha tuwaanzie kitamtamu.
So nakuelewa, but kindly confirm the 20 ambao walilipwa wote kwa kiti ya county ama kuna wenye from?
Sijui kama unanielewa. No, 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 umenipata tofauti. Nimekwambia katika kiti ya kaunti ni watoto 10 katika ile full scholarship ya kaunti tunalipia watoto 10 full scholarship.
Yes. Yes.
Wale wengine wanalipiwa na mashirika na marafiki. Niko na marafiki kibinafsi, mtu anakuambia nipatie mtoto mmoja, nipatie watoto wawili.
Okay. All right.
Hata Pastor Ezekiel alichukua watoto wawili, Mabanks wamechukua mtoto mmoja wawili pale, you understand?
Yes.
So wale hao ni wale wengine, na hao wanalipiwa kwa mwaka. Naweza kukuambia kwa uhakika wamelipiwa mwaka mwaka.
Okay.
Only wale ambao wako kwa kiti ya kaunti tuliona tukiwalipia mwaka itachukua pesa nyingi na watoto wengine watakosa. Tukaona afadhali tuanze kuwalipia tamtam, pengine tukija kupata mgao mkubwa tunaweza kuconsider maybe siku moja kuandika cheki ya mwaka mzima, lakini tunao uhakika kuwa hawa watoto tutaenda nao kuanzia hivi form 1 mpaka wafike form 4, na bado tunaomba mashirika, watu wa kibinafsi wajitokeze, maana hawa watoto wako wengi ambao ni bright na hawana uwezo, tuweze kuwasaidia kupata hizi school fees.
Okay.
Kwa hivyo nataka kukwambia hivi kwanza kabla uendelee pengine na swali lolote.
Yes.
Tulikuwa na form kwa hivyo beneficiaries, wale watoto wote ndani ya Mariakani waliofaidi na mgao wa ile pesa tulioipata kutoka kaunti ya 6,685,500 ni watoto 1,067. Watoto 1,067.
61. Okay.
Kunazo fomu 233 ambazo zilikuwa rejected. Rejected vipi? Unakuta mzazi si mpigaji kura wa Mariakani, unapata mzazi hajaweka kitambulisho, unapata ile form haina admission number, vitu kama hivyo.
Okay.
So hizo ni 233.
Okay.
Na zile form ambazo bado hazijapata basari mpaka wa sasa ni form 140, ambapo tunangojea mgao wetu ule wa mwisho wa muhula wa mwisho unaokuja, shule zikifunguliwa, ile pesa tutakayopata tunamaliza hizi form 140 ndio tuweze kuomba form mpya.
Okay. Yes. Okay.
Kwa hivyo mtu yoyote ama mzazi yoyote anayelalamika, aidha hakuja ofisini kuja kuchukua form ama analalamika kwa sababu amezaliwa tayari kuwa mlalamishi.
Okay. Mheshimiwa, I don't know what is your order of priority kuhusiana na ugawaji wa basari. Nikiangalia hizi numbers ambazo umenipatia, wale ambao walienda katika vyuo vya university ni kama walipata mgao mkubwa, about 10,000. So sijui kama kulingana na ofisi yako huo ndio utaratibu, wenyeji wa Mariakani wanaposikiliza wajue ya kwamba umepeana kipaumbele wale wa vyuo vya university, ama kulingana na ofisi yako ni wakina nani wanapewa kipaumbele katika swala hili zima la basari?
Watoto wote wanapatiwa kipaumbele katika mgao wa ubasari bila kukuficha. Watoto wote, whether ni msichana, ni mwanamume, ni university, ni college, ni wapi. Lakini dadangu, hata ukiangalia school fees ya day school haifanani na university.
Yes. Yes.
Sasa nikimpatia mtoto wa university 4,000 nitakuwa nimemsaidia. 10,000 nimempiga jeki tu, sijamsaidia ya kutosha. Maana kuna wengine pia bado wana kidogo wananiambia, mheshimiwa, huwezi kuongeza. Nasema kama nilipatia wenzako 10, wacha mgao uwe sawa. Nataka wakati wakiwa wamekutana pale sokoni, wamekutana pale njiani, mimi nimepata fomu ya basari, nimepata basari kutoka kwa mheshimiwa. Wewe ulipata pesa ngapi? 7,000. Hata mimi nilipata 7. Lakini si mtu aseme mimi nilipata 10 na mimi nilipata 7 na watoto wao wako shule moja. Unaona itakuwa na kwa utatanishi hapo.
Okay.
Kwa hivyo Tulijaribu kabisa kugawa hino pesa kulingana na usawa na uhaki.
Okay.
Watu walikuja kwa ofisi, fomu zetu zilichukuliwa kwa ofisi.
Yes.
Hakukuwa na ofisa ati walienda nyanjani ama wapi. Rauka yako ya kuja ofisini kufanya foleni, uchukue fomu ukajaza na uregeshe, ndio iliyompatia. Mimi najaribu kuiga mfano wa mbunge wangu Paul Katana. Unapochukua fomu inamaanisha ni pesa. Sitaki ile mtindo wa kuwa katika ule uongozi uliopita ya kuwa mtoto anachukua fomu, wazazi wamekuwa wakijaza basari, wakijaza basari, mwaka nenda mwaka rudi na hawapati. Ukichukua fomu hiyo ni pesa. Kama ninavyokuambia kuna fomu 140 ambazo bado hazijapata pesa. Pesa itakapoingia tu tutaanza na hizo, alafu tuone ni ngapi imebakia, na sasa ndo tuanze
Okay.
kuitisha upya, maana hatutakuwa na fomu yoyote tena na pesa tutakuwa tuko nayo.
Mheshimiwa, ili swala la kuweza kuainisha kiwango cha fedha kwa kila mwanafunzi, say university 10,000, wale wa boarding 7,000. Kwa upande mwingine huoni ya kwamba linaweza kuwa disadvantage kwa wale ambao wako na mahitaji makubwa? Say for example, huyu mwanafunzi ako na deni la over 10,000 or 15,000, yuko boarding, na huyu mwingine ako na deni tu la 5,000 na amekuja kuomba basari, then all of them wapate basari ya 7,000, kumaanisha huyu ambaye alikuwa na deni kubwa bado mzigo ni mkubwa. So sijui kama kwa katika hilo una respond vipi?
Katika hilo dadangu, mimi kama mimi Koki ningeliachwa, ningelikuwa nagawanya hizi pesa kulingana na uhitaji.
Okay.
Lakini ni lazima ujue pia dadangu, mimi ni mwanasiasa na yule mpigaji kura anakwambia nilikupigia kura.
Yes.
Usiniambie unampatia huyu 10, mimi unanipatia 5 kwa sababu yeye anahitaji zaidi na yangu. Hiyo haitawezekana.
Okay.
Ndio wakati komiti ikikaa inapanga na inaangalia.
Okay.
Wacha nikwambie, unaona kama sisi tunafanya kazi karibu sana na mbunge wetu, ingelikuwa ni uhaki na usawa wakati pengine mzazi amepata basari kutoka kwa mbunge, si aachie mwingine naye apate kutoka kwa MCA, si ndio? Lakini sasa mpigaji kura anakwambia nilipigia MCA na nilimpigia nani? MP. Ukiangalia nazungumza ukweli, na hivyo ndio ilitokea. Kwa hivyo anastahili kupata basari kutoka kote, ndio maana unaona mgao vile ulivyo.
Okay. Pia hili swala la mpigaji kura, zipo tetesi ya kwamba kuna ile hali ya kuangalia ni wangapi ambao walimpigia yule ambaye yuko kiongozi ambaye yuko madarakani. But of course kuna wale ambao walipiga kinyume ama hawakumpigia yule kiongozi aliyeko madarakani. I don't know whether kwa upande wako it's still, do you have a way ya kwamba mnaangalia huyu ndo alinipigia ndo apate?
Okay, mimi kwa upande wangu dadangu, nitakwambia kura tulipiga tarehe 9 mwezi wa 8, na mimi ni kiongozi niliyechaguliwa kuwakilisha eneo la wodi ya Mariakani, na namtumikia yule aliyenipigia kura na ambaye hakunipigia kura.
Yes. Okay.
Hiyo ndio jukumu langu la watu wa Mariakani walionituma katika bunge la Kilifi kwenda kuwafanyia kazi. Kwa hivyo mimi sina ubaguzi.
Okay.
Hivi ninavyokuambia, hata kuna mmoja ambaye alikuwa ni chief campaigner wa my opponent na mtoto wake ako katika full scholarship.
Yes.
Kwa nini niende ninyanyase mtoto aliyepita na kuwa ako katika nafasi nzuri ya kuwa kiongozi wa kesho ni kwa sababu mzazi wake hakuwa ananisupport?
Okay.
That one, hiyo siwezi kukubaliana nayo.
All right.
Ndani ya basari ni mtoto wa Mariakani afaidike. Tuliita hata officers wa IEBC ndio pesa ya mtoto wa Mariakani isitoke Mariakani. Kwa hivyo yoyote aliyekuja kutaka kupata pesa ambaye sio wa Mariakani aliweza kupatikana na hakuweza kupata hiyo pesa.
Okay. Pengine ni cases ngapi, if you have the data, mheshimiwa, wale ambao wanakuja ambao sio wa eneo hilo, na pengine wakija maafisa wako, is there information, a direction ambao wanapewa ama inakuwaje?
Huwa tunavyofanya, tulikuwa na zaidi ya watu 100 ambao walikuwa si wa kutoka eneo bunge la eneo la wodi ya Mariakani.
Yes.
Hasa vile huwa tunawaambia kwa unyenyekevu tu, wewe kura yako inaonekana ni ya Kaloleni, tafadhali nenda kwa MCA wako wa Kaloleni. Tuko na watu walikuja hata kutoka Jomvu na Changamwe.
Okay.
Sasa unamwambia we nenda upande ule ili uweze ukaweze kusaidika, kwa sababu huno mgao tulio nao ni wa mkaazi wa Mariakani na mtoto wa Mariakani.
Alright, na pengine do you follow Up kuona wale ambao wanapewa basari ni wanafunzi werevu na wale ambao hawapiti mitihani wanakosa kuweza kupata scholarship, ama kwako I mean, wanakosa kupata basari, ama kwako ni mwanafunzi yoyote ambaye ako na uhitaji?
Sisi vile ambavyo tutakavyofanya, unajua ndio tumegawanya basari, ndio mgao wetu wa kwanza huu.
Yes.
So kile kitu ambacho tunataka kupanga ni kuwa tulikuwa na mkutano hata na bursary committee, nikawaambia ni lazima tufuatilizie hawa watoto kwa wote tu, kwa wote kabisa.
Yes.
Maanake si tunajua katika shule, tuseme kwa mfano tuko na shule inaitwa Mwareni Secondary. Pengine katika Mwareni Secondary tuko na watoto 200 ambao walipata basari.
Yes.
Je, hawa watoto 200 wanafanya vipi? Na je, wako wote shule? Unajua unaweza kuwa mlipatiana basari na hata watoto hawako shule.
Yes.
Haya, shule kama Mariakani Secondary ama shule kama Kazonzo ama ni shule tu yoyote. So tunafuatilizia na wale walimu wakuu kutaka kujua, je, kuna cheki ilikuja kutoka ofisi ya MCA wa Mariakani ambayo imebeba watoto 10. Hawa watoto wako wote shule? Na kama wako shule wanaendeleaje? Na wale ambao watoto wetu ambao wako katika full scholarship, hao sasa hizi shule zimefungwa, tunanuia kuwa watakuja kwa ofisi watuletee zile results zao ili tuweze kuzifaili.
Okay.
Hao ni wale ambao wako katika full scholarship yetu. Alafu tuko na wale watoto ambao wanasomeshwa na marafiki zetu pia tuko na file zao.
Yes. Yes.
Kila shule ikifungwa kama hivi ndo mara ya kwanza, unajua hivi ndo mara yetu ya kwanza.
Yes.
So hivi shule zimefungwa, tuna expect kuwa watatuletea zile report zao tuziweke pale kwa file na tuweze kuwajulisha wale wanaowasomesha kuwa mtoto wako amefunga na yuko karibu kufungua, kwa hivyo jitayarishe kulipa school fees kama yule hajalipa ya mwaka mzima, na hivi ndio aliperform katika ino term.
Pengine swali la mwisho tu, how yes.
Kabla muulize swali la mwisho, naomba pia wenye kunisikiza, naomba watumie ile ofisi kama ofisi yao.
Yes.
Unajua, wakiwa na maswali, wakiwa na tetesi, ni vizuri kupitia pale kwa ofisi ili kujua, maana hata hawa majina ya hawa beneficiaries yote yako kwa ubao.
Okay. Yes.
Wewe ukifika unasoma, unaangalia, ukitaka pengine kuverify ni nani alipata, ni kweli ni watoto 1000, ni kweli ni vipi, ama mtoto wangu alipata ama alikosa, vitu kama hivyo.
Okay.
Na pia bado tuko na cheki kidogo. Sasa hivi nimesikia nyingi zimeenda, lakini juzi nikiwa ofisini zilikuwa cheki kama 80 ambazo bado zilikuwa hazijachukuliwa. So pia kama kuna mzazi ambaye bado hajafika pale ofisini, ni vizuri aende aangalie aidha yake iko hapo ama iko katika wale watoto 140 ambao bado hawaja zile basari. Lakini kusiwe na tetesi ya kuwa kumekuwa sijui na nini na nini. Hiyo ninataka kukataa kabisa.
Okay, communication hadi kufikia yule kwenye kijiji, vijijini kuhusiana na masuala ya basari kwa katika wadi yako mheshimiwa, pengine ni mchakato upi unahakikisha kwamba kila mzazi ama kila eneo katika wadi yako hii information ya kwamba hizi fomu ziko na wanafaa kujaza katika muda huu, katika kipindi hiki na hiki, how does the communication trickle down?
Okay, sasa sisi vile huwa tunatumia, one, tunatumia kwanza machifu wetu. Pili, machifu wanazungumza na wazee wa mitaa, wazee wa vijiji, wazee wa nyumba kumi, lakini pia sisi wenyewe kama ofisi ya kisiasa tuko na viongozi wetu katika vijiji vyote vya Mariakani, kwa sababu unaweza kufikiria mzee wa mtaa atakuja kusema, kumbe aende akamwambie ndugu yake, mjomba wake, shangazi yake, you understand?
Yes.
Kwa hivyo pia tuko na watu extra ambao tunawatumia kupitisha huno ujumbe.
Yes.
Tuko very active on social media siku hizi, pia vyumba vya social media watu wanatumia, tuko pia hapo, na pia tunataka kutumia pia kutangaza kwa magari kwa mgao unaokuja, maana tulivyomaliza wa kwanza tulifanya feedback. Je, tulikosea wapi? Tulienda sawa wapi? Ndio wakati tunapata tena mgao mwingine tujue ni vipi tutakavyoweza kurekebisha.
Alright, mheshimiwa, I think yale maswali yameweza kujibika vilivyo. Kunazo tetesi ya kwamba mgao huu wa basari kwa viongozi kwa ujumla Ni loophole kwa viongozi pia wao kuweza kujinufaisha. That is a general question kwa ma MCAs na viongozi ambao wako na wanasimamia hizi fedha.
Yes.
Sijui as an individual, how do you respond ya kwamba mfuko huu wa basari ni njia mojawapo ya viongozi kujinufaisha?
Mimi kama mimi Koki nikiwa kiongozi niliyechaguliwa kwa kura katika wodi ya Mariakani, nilizungumza hata wakati wa kampeni na nikasema wacha Mungu akawe shahidi. Pesa ya mtoto wa basari wa Mariakani ni ya mtoto wa basari wa Mariakani, hata shilingi 5 mimi kama Koki sitaki. Sasa kama kuna kunufaika, sijui itakuwa ni kivipi. Maana hata mimi mwenyewe nikizungumza na wewe dadangu, niko naye kakangu ambaye ni mlemavu ndani ya nyumba, bibi yake yafanya sokoni, ako na mtoto ambaye anasoma, anastahili kupata ile basari, lakini nikasema hata familia yangu sitaki kuona kwa hiyo jina, wacha nitachukua mshahara wangu nimsaidie yule mtoto aende shule, lakini ino basari iende kwa wale watoto wengine wa Mariakani. Kwa hivyo kama kunaye kiongozi anayefaidi, na mimi kama Koki nataka kumwambia asifanye kitendo kama hicho, maana ile pesa imetengwa kusaidia yule mtoto katika lile eneo analoliwakilisha, na ni vizuri iende kafanye ile kazi ambayo imenuia.
Asante mheshimiwa kwa kuweza kurespond and tunashukuru kwa sababu umeweza kuchukua simu na kuweza kuwaambia wananchi kuhusiana na yale ambayo wewe kama kiongozi unayafanya.
Asante sana.